Tumeziona video za msanii Lulu Diva ambazo ameonekana akirushiana maneno na mkali Hemedy PhD ambaye pia ni msanii mwigizaji mwenzake ambaye wameigiza tamthilia moja. Sasa watu wanadai ya kwamba ile ni kiki wamefanya kwa ajili ya kutengeneza attention ya hiyo tamthilia, lakini wengine wakienda mbali kutokana na maneno ambayo walirushiana hivi karibuni, Hemedy akidai ya kwamba Lulu Diva hajui kuimba, sijui mara story za Lulu Diva kufanya surgery, mara kumuita Joyce Wowo na mengine mengi. So baada ya hayo yote nimempata Lulu Diva anafunguka. Je, ni issue ya kiki ama imekaaje? Na hiyo issue ya kuitwa Joyce Wowo mara kutokujua kuimba, hizo vipi? Huyu hapa ni Lulu Diva anafunguka.
Kiukweli mimi ninapokea vitu kwa sababu kama ni mtu ameona hivyo yeye kwa upande wake ni yeye, ila nina watu wengi ambao ni mashabiki zangu wananishabikia na wananipa sapoti. Kwa hiyo mtu mmoja hawezi kunifanya mimi nijisikie vibaya au yeye kutokana na kauli yake inifanye mimi nirudishe nyuma.
Okay.
Mimi ninachojua maisha yangu yanaenda kwa ajili ya muziki, kazi yangu inayoniingizia pesa na inanifanya maisha yangu yaende ni muziki ambao yeye haamini katika mimi. Inawezekana sio shabiki yangu. Yeah.
Yeah. Okay. Na tumeona mchana huu mmekutana kwenye press, kalitokea pale sisitofahamu na nini.
Yeah.
Ile vipi?
Yeah.
Mlikuwa hamna taarifa kabisa na wengine wanaona kama ni kiki.
No, kwa kweli siwezi kufanya kiki na Hemedy. Ninafanya kiki na Hemedy ya nini? Ili tufikie wapi?
Yeah.
Of course mimi nimefanya kazi, mimi na Hemedy tumefanya kazi ya tamthilia ambayo itaonyeshwa kwenye Star Times.
Okay. Okay.
Yes. Wakati tuko seti tunashuti msimu wa pili kwa sababu msimu wa kwanza tayari tumeshashuti wote.
Okay. Yeah.
Kwa wakati tunashuti msimu wa pili mimi na yeye tukakwazana kwenye seti.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Ukatokea ugomvi ambao sisi tukashindwa hata kuendelea na kushuti. Na mimi mwenyewe nikagoma kuendelea kushuti. Kwa hiyo walivyokuja kututafuta uongozi, kina David Malisa alivyonitafuta akaniambia, kwa sababu mimi nikashangaa tu Hemedy baada ya vile tumegombana, tulijaribu kuitwa tukaongeleshwa kwamba bwana msifike huko tumalize kazi 1 2 3, then tukasema okay sawa, itakuwa imekaa sawa, basi kila mmoja ana shida.
Okay.
From nowhere anakuja kuona interview ya Hemedy ananisema vibaya kwenye mitandao.
Yeah.
Mimi nikapanic jana, nikaposti kwenye mitandao nikaandika kwamba mimi sipendi sijui nini na nini. Mimi nikamjibu kama vile ambavyo yeye amefanya. Na baada ya vile kuona, mimi nilikuwa nimeshachekiwa na David Malisa akiniambia kwamba anataka tufanye press.
Yeah.
Nikamwambia kama Hemedy akiwepo siwezi kuwepo kwenye hiyo press, maana Hemedy ametoka kunidhalilisha na kuniongelea vibaya.
Yeah.
David akasema hawezi kuwepo Hemedy. Sasa mimi nimekuwa surprise, nimefika pale kwenye press namkuta Hemedy. Na basi mtu kama unamkuta kwenye sehemu kama ile, mimi nimekaa kimya, lakini namuona mwenzangu ana paniki, ananitolea maneno. Yule ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike, anagombana na mimi kwa ajili ya kitu gani?
Yeah.
Tunagombania nini?
Yeah.
Mbona anataka kuweka ulakini? Anataka kuwapa watu maswali. Anataka watu wafikirie kwamba yeye anagombania nini. Mimi na yeye tutagombana nini? Yeye ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike.
Yeah.
Na kulikuwa kuna haja gani ya yeye kufanya zile drama zote pale mbele ya waandishi wa habari?
Yeah. Okay, kwa hiyo ndo sababu.
Kwa mimi mwenyewe binafsi sijui
Okay, so issue sio kwamba ilikuwa kwenye plani yoyote, watu labda wameplani na nini, haikuwa hivyo.
ana shida gani, sijui. No. Mimi siwezi kuplanet kitu kama hicho, ni utoto. Siwezi. Yaani mimi nimekaa mwenyewe, mimi kilichotokea video mwenyewe nimeshangaa kwamba au labda kama yeye anaona kama ni upepo wa kuondoka nao, labda anaona hivi kama ameamua kuichukulia katika nafasi hiyo. Lakini binafsi yangu mimi nimeshtuka, nimeshangaa kwamba okay, kwanza nimeshtuka yeye kuwepo, pili nimeshtuka reaction aliyoifanya, haikutakiwa tufike vile.
Okay, yeye alienda mbali akakuita wewe ni Joyce Wowo, na huko mtandaoni Tuma akasema
Na hicho ndo kilichonikwaza mimi sana. Kwa nini aniite mimi Joyce Wowowo? Wewe video ukiniona mimi ni Joyce Wowowo?
hapana, kwa kweli.
Ananiambia mimi naitwa Belinda Mwakijambile. Mimi jina langu ni Lulu na hilo ndo jina langu la ukweli. Kwa nini ananiongelea uongo?
Okay, wengine wameenda mbali wakasema umefanya surgery. Hichi ni kitu kinatembea sasa hivi kwenye mitandao. Ni kitu ambacho ni cha kweli?
Hapana, sijafanya mimi.
Ni shape tu yenyewe imekaa hivyo hivyo Diva.
Video nina hasira.
Kwenye pande ya shape hapo imekuwaje hivi?
Video ni shape, ni nakula healthy, navaa na nalala kwa wakati, nafanya mazoezi, lakini pia nitawaletea product ambazo zinanisaidia mimi kuweza kuwa hivi. Lakini sijafanya shape, sijatengeneza shape yoyote.
Okay.
Yes.
Kwa hamna kitu umeongeza wala kupunguza kwenye mwili wako?
Sijaongeza chochote, na products ambazo ni supplements ambazo ni za healthy kabisa kwa watu kutumia, inasaidia, unapungua tumbo. Na sijaongeza wowowo, mimi sijaongeza.
Okay, unahisi kwa nini watu wengi hata wakifanya surgery kwa Tanzania wanaogopa kusema, lakini mbele naona ni kitu cha kawaida. Hata Zari alisha kusema, wengine wengi tu wenye majina wakifanya surgery huwa wanasema nimefanya surgery.
Mimi sijajua kwa sababu bado sijafanya, sijajua kwa ugumu unakuwa uko wapi kwa kusema ukweli.
Okay, ila una plani za kwenda kufanya?
Ila mimi binafsi yangu sijui. Ikitokea nimepata kiasi cha pesa ambazo kinanitosheleza kimaisha, naweza nikafanya, lakini kwa sasa hivi bado sijafikiria.
Okay, kwa kumaliza, wewe na Hemedi tuendelee kuwategemea kuwaona kwenye hiyo siku ambayo mtatakiwa kuwepo pamoja na issue za kuzinduzi na mambo mengine, vipi mtakuwa pamoja au utaendelea kushoot hiyo tamthilia ama umefanya maamuzi gani?
Ami kiukweli nimewatumia email. Sisi nimetoka tu pale management yangu imewatumiwa wa Star Times pamoja na Nuru ambao ndio wametengeneza hiyo, tumwambia kwamba mimi sitaweza kuendelea.
Yeah.
Binafsi siwezi.
Okay.
Sitaweza.
Kwa utaishia hiyo season moja.
Yeah, na hata siku ya uzinduzi sitakuwepo. Hiyo hiyo atatafuta tu mtu mwingine. Mimi sitaweza.
Akiomba Hemedi msamaha,
Mimi sitaki msamaha wake. Mimi sitaki hata kuongea naye tena. Mimi nilipoongea panatosha, sitaki tena, namwachia tu Mungu. Yeye ndo awe mshindi kwenye hili. Yeye ndo
tunajua watu wakicheza na brand yako huo unaenda mbali mpaka kufika mahakamani, na yeye vipi?
ameshinda. Sasa nataka Hemedi nimsikie akiendelea kufanya hivyo. Nampeleka mahakamani kweupe. Yaani akiendelea kufanya hivyo, nachukua sheria kwa sababu sheria inanilinda mimi mtoto wa kike, kuna haki za wanawake. Mwanamke hawezi kumfanyia vile udhalilishaji. Kwa hiyo mimi akiendelea kunifanyia hivyo anavyofanya, demand letter itamfikia pale ambapo anakuwepo. Kama ana ofisi, oh, by the way hana ofisi, hawezi kuwa na ofisi, sorry. Nyumbani kwake itamfikia barua.